Kuhusu swala la rais kutunukiwa shahada na Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni jambo jema wakiwa kama bodi ya chuo kikuu imeona kwamba imtunukie shahada ya heshima Dr. John Pombe Magufuli. Tayari ana PhD ya chemistry. Sasa kama unampa PhD ya utawala bora, inabidi niweze kupata vile vigezo, ni visome vigezo walivyovitumia kuweza kuona swala hili linakwendaje. Lakini kwa chuo kufanya maamuzi ya kwamba rais amekuwa anaongoza kwa muda huu, wanahitaji kumpa degree, kumpa shahada, ni jambo ambalo jambo la kawaida. Lakini pia wangekuwa kidogo na uwezo kidogo wa kufanya maamuzi kwamba tuko wanasiasa, tumekuwa katika shughuli hizi, tumevunjwa mikono na tunaendelea kupambana na demokrasia, na sisi wangetuona, wangejipa alau maarufu pia kwamba hata watu wa upinzani wanaweza kuwaona kuwa wana stahiki kupewa shahada hizi za heshima. Sasa inapokuwa kwamba unatoa tu shahada za heshima kwa watu walioko ndani ya serikali, inakuwa kidogo unajiwekea, watu wanaanza kujiuliza. Kuna watu wengine, sio Lipumba, watu wengine tu ambao hawamo katika serikali, wako katika shughuli za upinzani, wametoa michango katika shughuli hizi za upinzani, basi na wao wanawatazama hawa na kuweza kuwapa shahada za heshima kwamba kwa mchango wao katika mapambano ya kujenga demokrasia. Sasa watu ambao wanafanya maamuzi Chuo Kikuu cha Dodoma ni kamati za chuo na zimefanya utafiti na zimeona kwamba anastahiki Rais Magufuli kupewa shahada hiyo. Mimi siwezi kufanya kulipinga swala hilo.